Sasa wengi vijana wa design hiyo wapo ambao wanaoa kwa sababu ya tendo moja, lakini mbili, wanaoa kwa sababu ya tendo hilo moja.
Okay, okay.
Sasa manake utakapooa kwa sababu ya hilo tendo, kuna wakati hilo tendo linaweza likakuchosha.
Mm.
Kuna wakati linakuja linakuchosha.
Sahihi. Mm.
Linapokuchosha unamuona kama ni takataka. Lakini pili, wako pia vijana ambao wanaoa kwa ajili ya shukurani.
Shukurani kwa maana ya
Kuna vijana wengi ambao wanaoa kwa ajili ya shukurani.
shukurani.
Unajua iko hivi kwamba umekuwa na binti, unapokuwa kijana huko kwenye ujana damu inachemka.
Mm.
Watu wana practice kwenye mahusiano, manake ni wanafanya practical huko.
Mm. Sahihi kabisa.
Sasa anaona kwamba huyu binti sasa nilikuwa na mahusiano naye, nilikuwa na mahusiano naye. Sasa mahusiano naye haya ili niyaheshimishe, inabidi nifanyaje? Nimuoe. Nisipomuoa atasononeka.
Sahihi.
Atasononeka kwa kuwa nimekaa naye muda mrefu. Sasa tuache nifanyaje?
Mm, nioe.
Nimuoe. Manake ukioa kwa design hiyo unaoa kwa shukurani.
Okay.
Sasa utakapooa kwa shukurani itafika muda, kwa sababu si ulioa kwa shukurani, na shukurani waga ina muda.
Eh. Na muda sahihi.
Ina muda. Hiyo pia ya pili. Lakini lingine ambalo naliona kwa kiasi kikubwa, kuna vijana wengine wanajikuta wameoa si kwa kutarajia pia wao, lakini wanakuwa forced na wale mabinti.
Mm. Okay. Mabinti sahihi kabisa.
Kwamba binti amekuja kwako, kama umejenga au geto, kama una geto, umekuwa naye kwenye mahusiano, sasa amesha kusoma akili yako, yeye anataka aolewe, lakini wewe kila anapokuingizia jambo ni kama unalukaluka kama njiwa.
Mm. Kama
Kwa njia sahihi anayoweza kuifanya, anaweza kuja kukatalia kwenye, anakuja geto siku hiyo haondoki, analeta utata, hataki kuondoka.
ondoka.
Kwa hiyo itashangaa wakati mwingine nao naogopa kujaziwa nzi. Kwa hiyo itabidi ufanyaje? Uoe.
Uoe kuepusha minunguniko.
Hiyo kuepusha hiyo nani. Hiyo engo ya ngapi?
Tatu.
Ya tatu. Lakini sababu zingine ambazo mtu anaweza kumfanya kuoa pia pasipo yeye kutarajia ni pressure ya marafiki, pressure ya makundi alionayo, kama ulivyosema mwanzo kwamba pia wazazi kwamba wananionaje.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Mm. Hata wazazi sometime.
Yawezekana wakawa hawamwambii, lakini anafikiria kwamba sasa mimi sijaoa mpaka umri wa miaka 35, wazazi watanionaje?
Mm.
Sasa ngoja tu nipambane kwa namna yote, nifanyaje?
Nioe.
Nioe. Lakini sababu nyingine kwa mabinti,
Mm.
ambayo inaweza ikawepo, wenzetu hawa wao mwanzoni mwa umri wao wa kuolewa, wengi wao wanakuwa na masharti mengi sana ya kwamba mimi nahitaji bwana wa design 1 2 3. Wanataja na zile sifa tayari wanakuwa wameshaziandika. Umeona? Miaka anayo 22 ana zile sifa. Miaka inafika 23, 25 bado hajaolewa. Miaka 28 inafika 30 bado hajaolewa.
Umri unakatika.
Kwa hiyo inafika miaka 30 alikuwa na sifa 10 za mpenzi anayemhitaji, sasa anazipunguza.
Okay.
Zilikuwa 10 zinabaki 5. Sawa? Miaka inaenda 36, 37. Sasa inafika mahali anaamua huyu binti kwamba sasa cha kufanya hapa, yoyote mwanaume atakayejitokeza mbele yangu huyo huyo.
Naenda naye.
Manake huyo mtu ukimwangalia hajaolewa kwa kufanyaje? Kwa kupenda. Ameolewa kwa kuona kwamba sasa wakati wake unazidi kufanyaje? Kumwacha. Na jambo lingine, wako vijana wengine wako mijini humu, sawa?
Eh.
Yeye anapoona zile sherehe zinafanyika, zile harusi zinafanyika, watu wanajiposti mitandaoni, wanavyofanya yale mambo pale kwenye kwa wakati huo, anahisi kwamba haya ndo maisha pekee ya kwenye ndoa mwanzo mwisho.
Mm. Zawadi nini? Mwisho.
Yani ile furaha ya kwenye nini? Ya kwenye harusi, kama ni send off ni nini, ukumbini, yani panavonoga, anahisi kwamba sasa ndoa kumbe huwa inanoga hivi mwanzo mwisho mtakapooana.
Ukumbini.
Kwa anaamua naye kuingia kwenye wimbi hilo la kufanyaje? La kuoa. Lakini pia anaweza kaenda mbali zaidi kwamba sasa aliona walivyooana wale walichangiwa, alikuwepo kwenye ile harusi, watu walichangiwa, walipata milioni 30, milioni 20.
Mtaji. Mtaji.
Anaona njia pekee kwamba nimepambana mpaka sasa hizi na miaka 35.
Eh. Okay.
Sasa bado sijatoboa.
Mm.
Kwa njia sahihi ya kupata mtaji sasa, siendi kukopa benki, nitakachokifanya
Eh. Eh. Eh.
nafanya mchakato wa kuoa ili nichangiwe, nipate ugumu wa maisha.
Ugumu maisha. Eh.
Unachangia kwamba nioe ili nichangiwe, kwa sababu na mimi nimekuwa
Mm.
nikichanga.
Mm.
Lakini ukienda pia mbali zaidi, wako wamama. Unajua wamama wenzetu hawa huwa wanahusika sana kwenye Haya masherehe sherehe, unaifahamu hiyo?
Sahihi.
Kwenye sherehe nyingi za kuoa oa hizi, wamama wanahusika sana.
Sahihi.
Na mama sasa inafika mahali mama mtu anaona kwamba sasa mimi kila mwaka, kila mwezi, kila baada ya muda fulani nachangia wenzangu. Sasa na mimi nahitaji kufanyaje?
Changiwa.
Binti yangu na wewe tafuta basi uolewe.
Pressure wazazi.
Tafuta basi na wewe ufanyaje?
Wale.
Uolewe. Kwa hiyo kikubwa bana, kuna mambo wana kauli zao ndio hizo.
Nimechoka kuchangia wenzangu sana.
Nimechoka kila kwa hiyo maana yake huyo mtu anajikuta anaingia kwenye hilo janga la kuolewa.
Kila siku mimi, kila siku mimi. Na hizo factor zote sasa ndo zinakuja kuchochea sasa zile nani, pengine watu sana kwa hawana sasa ile yale mapenzi ya dhati kweli kweli. Kwa hiyo sasa mtafaruko unapelekea sasa mpaka hivyo mmoja labda kuamua kutafuta sasa mwenza mchepuko. Michepuko umesahau inasababisha sana michepuko.
Unajua michepuko ni watu. Si unaelewa hicho kitu eh? Yaani neno michepuko ni binadamu na ni wanawake na ni wanaume pia vile vile, kama ambavyo mtu anaweza akawa ameolewa mume wake akapata mchepuko.
Okay.
Sasa habari za mchepuko naweza nisiziongelee sana kwamba zinaweza zikawa kisababishi, lakini wakati mwingine mimi naweza nikachangia kwenye engo moja kwamba unajua automatically mwanaume ameumbwa kuwa mfalme, yaani kiuhalisia kwamba wenzetu hawa wanawake walitolewa, maana yake tulipigwa nusu kaputi, wakatolewa kwenye nini?
Sahihi. Ba.
Kwenye mbavu. Kwa hiyo kuna vielementi vile vya kiudume udume vile. Sasa huyu mwanaume akiwa amevaa ile element ya kiudume udume ya kibeberu beberu, akiivaa kwa asilimia zote 100 kichwani, akakutana na mwanamke ambaye anamuona kama hafanyaje, hamheshimu, kelele nyingi. Na kuna wanawake wa design hiyo kwamba anataka kufikisha jambo lake kwa mume wake, hawezi kulifikisha kistaarabu.
Sahihi. Okay.
Njia sahihi anayoiona kulifikisha yeye ni kumpelekea moto mwanaume wake.
Moto.
Kwa kelele nyingi. Sasa mwanaume alivyoumbwa, mwanaume kadri unavyozidi kumpigia kelele ndivyo kichwa chake kinazidi kuwa cha moto.
Moto zaidi.
Kwa anaweza asikuelewe kabisa. Lakini kama kuna haja pia sasa ya kuona wanawake waone namna ya kufikisha ujumbe kwa wanaume zao. Kufanikiwa kwa mwanamke katika uchumi hakuondoi ile dhana ya mwanaume kubaki na ule wanaume wake. Kuna siku moja kama ulimuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa anapika, nadhani kuna clip yake nyumbani anapika.
Nyumbani.
Kwa hiyo ile ilikuwa inapeleka ujumbe kwa wanawake kwamba yeye yule ni president, pamoja na kwamba ni rais, lakini majukumu yake ya nyumbani kwake anayatekeleza kama inavyotakiwa kuwa.
Kama sawa.
Sasa ukiangalia kama yule ni rais anafanya vile, lakini unakutana na mtu mwingine tu from nowhere, yeye kwamba ana kibanda cha duka. Sasa tayari ameshaona lile duka kwamba linampa tafsiri ya kwamba wewe hakuna kumheshimu mume wako, wewe hakuna kumpikia mume wako.
Japo wapo wanawake wenye hizo mentality ya kwamba akishakuwa na pesa basi anaota makucha.
Wapo. Wapo, ndio maana nimesema na ndio maana nikatolea mfano wa Mheshimiwa Rais.
Sahihi kabisa.
Moja, unajua unapokuwa rais haijalishi kwamba wewe una mahela kiasi gani. Lile neno la kuwa rais, yani lile jina la kuwa rais tayari ni ufahari mkubwa. Sasa kama rais anapika, wewe tu kapuku huko dukani hapo unashindwa kujifunza kitu hapo.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna haja pia ya kuona ni namna gani lakini kikubwa zaidi elimu iendelee kutolewa.
Okay.